Na mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu tena kwenye kipindi kingine, na leo ni siku nyingine tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata kiuno kitandani. Jinsi ya kukata kiuno kitandani. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare ili wengine pia wapate fursa ya kujifunza hiki ambacho tumejifunza pamoja siku hii ya leo. Ukataji wa nyonga au kukata mauno ni chechandu nzuri sana kwenye mapenzi, hasa pale unapokuwa kwenye 6 kwa 6. Sio mwanamke unafanya mapenzi kiuno umekikaza kama umechomwa sindano. Hapana, mwanamke sharti ujue kukata kiuno ili umpe raha mumeo na pia ujipe raha wewe mwenyewe. Kwa hiyo kukata kiuno kutakufanya wewe ujisikie raha, mbali na kumfanya mwenzio ajisikie raha. Sasa hebu tuone jinsi ya kukata kiuno kitandani. Sawa. Kwanza kabisa unatakiwa kuhakikisha kuwa unachagua mkao mzuri ambao utakufanya iwe rahisi kwako kukata kiuno. Sio kila mkao ni rahisi. Yaani unatakiwa uchague mkao ambao utakufanya uwe huru, utakao kufanya usihisi maumivu kwenye miguu yako au kwenye nyonga zako. Kwa hiyo sasa utakapokuwa umefanya chaguo sahihi la mkao mzuri ambao utakufanya uwe free katika kufanya hicho kitu, hapo itakurahisishia pia wewe kuendelea na ukataji wa nyonga vizuri zaidi. Hebu tuangalie mifano sasa ya baadhi tu ya haraka haraka ya mikao ambayo itakufanya wewe uwe huru. Mkao wa kwanza unaweza ukakaa kifo cha mende. Lakini pia unaweza ukakaa mkao mwingine huwa wa mbuzi kagoma kwenda. Lakini pia kuna mwingine mkao wa visusio. Tunasema hapa kwenye visusio unakuwa umekaa kama umemsusia hivi, kwamba umemsusia sasa, kwamba we kula tu mali yako hiyo, we kula tu. Mkao huo utakufanya uwe huru sasa kuzungusha nyonga yako, na mingine mingi ambayo utakuwa wewe unaifahamu, ambayo ukikaa haitokubanabana katika kufanya hicho kitu. Basi hiyo ndo mikao ambayo unatakiwa ukae. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili, unapaswa kujua namna ya kukata kiuno. Kuna tofauti sana kwenye ukataji wa viuno hapa. Kuna kile kiuno cha kucheza na kiuno cha mahaba, tunasema kiuno cha mapenzi, yani cha kitandani. Mwanamke akikata kiuno cha kucheza hawezi kuhisi uwepo wa uume ndani ya uke wake. Lakini kama atakata kiuno cha kitandani, hakika atahisi uwepo wa uume ndani ya uke wake, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana kati ya kiuno kile cha kucheza na kiuno cha kitandani. Hapo nafikiri wanawake mtakuwa mnanielewa. Tofautisha kile kiuno ambacho unakata ukiwa labda kwenye shughuli, maana mmezoea lugha hiyo, kwenye shughuli ile kukata, kwa lugha nyepesi, kucheza chura. Kwa hiyo kuna tofauti ya kiuno hiko cha kucheza chura na kiuno sasa cha kitandani. Kwa hiyo hilo watakiwa ulijue na ulikumbuke pia. Sasa hapo mpaka kufikia hapo nafikiri utakuwa umefahamu ni jinsi gani ya kukata kiuno kitandani. Tumesema kwanza, chagua mkao mzuri ambao utakufanya uwe free katika kuzungusha nyonga yako. Lakini jambo la pili sasa unatakiwa ufahamu ni jinsi gani ya kuzungusha hiyo nyonga yako kwa kutambua tofauti iliyopo kati ya kiuno kile cha kucheza na Kiuno cha mahaba. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kiuno cha mahaba. Baada ya kuwa umechagua mkao mzuri ambao utakufanya uwe free, sasa kinachofuata unatakiwa uzungushe kiuno cha mahaba. Sasa hicho kiuno cha mahaba ni kiuno ambacho kinatumika kukatikia uume. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kukatikia uume. Hebu tuangalie hizi namna tu hapa za haraka haraka, ni chapchapu zilizopo hapa. Kwanza kabisa mwanamke lazima uwe na tekniki za kumteka mwanaume wako, hasa mnapokuwa katika chumba maalum kwa ajili ya kuendelea na ule mchezo. Mwanamke lazima uwe mjanja, mwanamke lazima uwe mbunifu. Sasa basi, kabla ya kuanza hilo tendo, mwanamke unatakiwa ujiongeze. Tuangalie tu haraka. Kwa mfano, unaweza ukakata kiuno kama njia ya kumuita kitandani. Hapo unafanyaje hiyo sasa? Hapo unapanda kitandani, unalala chali, ukiwa na andawea, nafikiri tumeelewana hapo vizuri. Ukiwa na andawea na sidiria tu. Sasa unapanda kitandani, kisha unapanua miguu yako, unakunja magoti yako vizuri kabisa, mtindo wa V, magoti unakunja mtindo wa V. Sasa hapo anza kuzungusha kiuno taratibu. Taratibu, jicho limelegea. Hiyo ni njia ya kumuita. Maanake mwanaume akiona umefikia hapo, taratibu mwenyewe ataanza kujongea kwa kitanda. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya, kumuita mpenzi wako kwa kitanda. Unamuita kwa staili gani? Ni kwa staili hiyo. Unakuwa umevaa underwear na sidiria yako, unapanda kitandani taratibu, unakunja magoti yako katika mfumo wa V, kisha unaanza kuzungusha nyonga taratibu, jicho limelegea, unamwangalia mpenzi wako, unamuita kwa mahaba. Kwa hiyo mwanaume taratibu atajongea kwa kitanda. Sasa baada ya kuwa mwanaume amejongea kwenye kitanda, usikurupuke na wala usiwe na haraka. Endelea kumpeleka taratibu taratibu kama tulivyoelekezana katika lile somo letu lililopita. Kipindi kile kilichopita tulielekezana namna ya kumhudumia mwanaume baada ya kuwa amefika kwenye kitanda. Kwa hiyo utafanya kile ambacho tumeelekezana, na kisha sasa utaendelea na hiki kwamba utatakiwa kukata kiuno kwa kumsaidia. Hii inakuwaje? Hii ni pale unakuwa umelala chali au tunasema kifo cha mende. Sasa mwanaume anapokuwa amekwisha ingiza uume wake kwenye uke, usiwe na haraka ya kukata kiuno. Usikate kabisa, mwache apige tako zake za kutosha. Sasa pale inapofika stage kwamba unahisi anapunguza spidi, ndio wakati mwafaka wa wewe kuanza kumpa kiuno taratibu sana, taratibu sana. Sio ile ameingia tu na wewe unaanza hapo hapo. Haitakiwi hivyo. Kama ndo kwanza ameingia, mwache aingie, afanye anachokiweza. Atapiga tako zake tu kadhaa pale. Unapoona sasa anapunguza spidi, huo ndo wakati mwafaka wa wewe kuanza kumpa kiuno taratibu sana cha mahaba. Utaona anaanza kuchangamka. Endelea na hakikisha unabadilisha movement, yani kushoto kulia, kulia kushoto, juu chini, chini juu. Yani unakuwa kama una bell dancing, yani una dance ile dancing fulani vya bell. Utasikia anatoa sauti au miguno ya ajabu. Yani anatoa miguno ya ajabu ajabu hivi. Usiogope, huo ndo utamu wenyewe anaupata hapo. Wewe endelea tu kukata taratibu kwa mahaba. Baada ya hapo sasa unatakiwa ukate kiuno kumtease na kumpa raha to the maximum. Yani hapo sasa yeye anakuwa chini, wewe juu. Sawa, mkiwa wote tayari kwa tendo, kalia uume taratibu sana katika mtindo wa nusu, tunasema halfway. Kisha zungusha kiuno, zungusha kiuno taratibu. Sasa hapo, kutokana na utamu atakao kuwa anausikia yeye, atataka kuingiza uume wote. Hapo lazima uwe mjanja. Ukiona anataka kuingiza yote, unamzuia. Utamzuia vipi? Ukiona anakuja juu ili ingie, wewe unazidi kupanda juu kidogo. Kwa hiyo ameona kuwa umekimbia, atarudi chini taratibu. Atakapokuwa amerudi chini sasa, wewe unarudi tena taratibu taratibu, unarudi tena mpaka nusu pale pale ulipokuwa mwanzo. Endelea kuzungusha kiuno chako. Akitaka kuingiza, rudi juu. Kama unaitoa hivi, lakini kumbe hauitoi. Akirudi, unarudi tena kidogo. Sasa basi, ili kuepukana na usumbufu huo wa kukwepa kwepa kuingia yote, unatakiwa sasa ufanye ujanja huu ambao utakusaidia kumfanya yeye abaki katika staili moja. Utajisogeza kwa juu kidogo, sawa? Utajisogeza kwa juu kidogo kama unalikaribia tumbo lake hivi kidogo. Kwa hiyo utakuwa umekadiria sasa kwamba uume hata afanyeje utaingia tu mpaka kufikia nusu yake. Kwa hiyo utapanda juu kidogo, huku unaendelea kumpa sasa kiuno taratibu, lakini pia utamuongezea na romance kidogo, tunasema utampa na denda ambayo itakuwa katika the same rhythm ya ukataji wako wa kiuno. Kwa hiyo kadri unavyomjua mwanaume wako ndivyo utakavyozidi kuwa mbunifu katika tendo, na utajua kona zote za uke kwamba aha, okay, ikifika hapa nasikia hivi, ikifika hapa nasikia hivi. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwako wewe kukata kiuno ambacho kitakufanya uhisi raha, lakini pia itakusaidia wewe kufika kileleni kwa haraka zaidi. Ikumbukwe kuwa kiuno kinamsaidia sana mwanamke kufika kileleni haraka kuliko mwanaume. Pia mwanamke sasa wewe unatakiwa ujitahidi sana kuonyesha ushirikiano pindi uume unapokuwa umeingia katika uke. Hii ni ili kuleta utamu na kumfanya mwanaume wako sasa asikuone kuwa wewe ni gogo, na pia atapata nguvu sasa ya kuendelea na tendo, hata kama anakuwa amekwisha fika kileleni kwa mara ya kwanza. Tuwakumbushe tu hapo wanawake kwamba mnatakiwa ujitahidi sana kukatikia uume wa mwanaume wako. Hii ni ili muenjoy kwa pamoja. Sawa. Tunaendelea kusisitiza kuwa muhimu sana kiuno unachokata kiwe kiuno cha mahaba, na kiuno cha mahaba huwa kinakatwa chini zaidi, na kikikatwa makalio ya mwanamke lazima hukaza. Sasa ukataji huu wa kiuno cha mahaba, lazima mwanamke ujue timing. Sio mwanaume akiingiza tu uume wewe unaanza shughuli, hapana. Muache kwanza afanye anachokijua, ashughulike. Pale unapoona kuwa anapunguza spidi, hapo sasa ndo wakati mwafaka wa wewe kuanza kumpa kiuno laini sana, tena kwa mahaba mazito. Unamsaidia taratibu, utakuta na yeye anaanza kuchangamka. Sasa wakati unampa kiuno taratibu, huku unatoa kisauti kidogo sana chembamba cha mahaba. Hapo lazima jamaa aongee Kichina, Kiarabu, Kihindi na lugha zote utakuta zinachangamana humo. Sasa akifika stage hiyo, wewe usikate tamaa wala usichoke, endelea kumpa kiuno taratibu. Yaani hapo mama ni mwendo wa mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini. Yani ni raha tupu. Kwa kumalizia tu, lifahamu hili, ni vyema sana ukawa malaya kwa mwanaume wako ili kuepusha kansa ya kuachika. Na kwa hiyo liweke hilo kwenye akili yako. Kama unaamua kuwa malaya, basi hakikisha unakuwa malaya kwa mwanaume wako. Na hii itakusaidia wewe kuepusha kansa ya kuachika kwa mwanaume wako. Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na comment, lakini pia kushare ili wengine pia wapate kujifunza hiki ambacho wewe umejifunza. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Bye bye.